Wamekumbushwa kushiriki kikamilifu katika majukumu ya malezi ya familia licha ya usawa wa 50 kwa 50 uliopo kwa sasa kati ya mwanamke na mwanaume.
Hayo yameelezwa na Bi Isabella Nchimbi, mratibu wa miradi kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, wakati akizungumza na wakazi wa mtaa wa Mpunguzi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani katika kata hiyo yaliyofanyika katika shule ya sekondari Mpunguzi.
Kwa hiyo tunapoongelea kuwawezesha wanawake, tunapoongelea 50-50, tunachoongelea sana ni zile haki za msingi za nani? Za mwanamke, kama ambavyo tumeambiwa. Havihusiani na majukumu yake ya kibaiolojia, si ndio? Kwa hiyo tumelisikia hilo. Kwa mimi nilitaka tu nijitolee mfano kama mfano hai kwamba nimesoma lakini nimeweza kuwepo kwenye maisha yangu mengine ya kijamii ambayo hasijaweza kufanya hivi vitu viwili vikaingiliana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, si ndio? Kwamba kwa sababu tuna majukumu mengine ya kibaiolojia ama ya wanawake, kwa sababu sisi ni wanawake, isituzuie sisi kupata haki zetu nyingine za msingi. Kwamba mwanamke kweli atabaki kuwa mwanamke kwa majukumu yake ya kijamii, kwa majukumu yake ya kibaiolojia, lakini kwenye fursa zingine hebu tumwezeshe. Una mtoto wa kike wa shule na wa kiume, hebu wapeleke wote shule wakasome, kwa sababu ndio unawatengenezea fursa. Kwa sababu kesho na kesho kutwa wote tunajua, tunaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha. Hata kama atajiajiri mwenyewe atakuwa ni mfanyabiashara, lakini ile elimu yake itampa upeo, itamsaidia.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mpunguzi Bwana Innocent Nyambuya amewakumbusha wanawake kujiimarisha kiuchumi, lakini pia kukumbuka na kusimamia malezi bora ya familia.
Wanawake, fursa nyingi zipo upande wenu. Mkishastawi kiuchumi haimaanishi ukaende kuwa kichwa cha familia. Mheshimu mmeo, lakini kwenye shughuli za kiuchumi kama wewe ndiye dereva, endesha vizuri, ila usije ukajizima data. Wanasema ukiweka ndege afu upo nchi kavu huku itakuwa ni tatizo, namna kiwanja cha ndege. Kwa hiyo tusijizime data, mama zangu, dada zangu, wanafunzi pale ambao na nyinyi ni mama watarajiwa, maana yake 50 kwa 50 kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvipate kama mwanamke ambavyo huku nyuma ya dunia ulikuwa huvipati. Kwa maana hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Tutambue uwepo wake na heshima yake kubwa, lakini bado hawaachi wanawake. Unasikia kuna wanawake na Samia, na ni kundi kubwa sana ambalo linafanya vizuri.
Nao baadhi ya wanawake katika kata ya Mpunguzi pamoja na wanafunzi waliohudhuria katika maadhimisho hayo ya Siku ya Wanawake Duniani walikuwa na haya ya kusema.
Ninazungumzia kipengele cha ukatili wa kiuchumi katika kata ya Matumbulu na Mpunguzi, kwa sababu utakuta mwanamke hana nafasi ya kukaa na familia na kujadili na mume wakiwa wamekaa pamoja ili kuonekana wana mpango kazi mzima wa kimaisha kiuchumi.
Siku hii ya sikukuu ya wanawake duniani nimejifunza kwamba mwanamke na mwanaume wote wapo sawa. Mimi kama mama wa baadaye ningependa kutoa wito kwa jamii waweze kumlinda mtoto wa kike, kwa maana mtoto wa kike ana thamani na hakuna mwanamke wa baadaye na hakuna mwanaume wa baadaye bila mwanamke nyuma.
Kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ni kesho Machi 8, ambapo kimkoa maadhimisho hayo yanatarajia kufanyika wilayani Chamwino. Fredi Cheti, Dodoma TV.